Inasema Mo tunagusa maisha yako. Sisi ni mashahidi. Coastal Union iko Tanga, watu wa Tanga wameanza kuguswa maisha yao kwa maana ya sisi wafanyakazi, watendaji na wachezaji wa Coastal Union. Lakini pia kama mlifuatilia wakati tunauanza msimu huu mpya, tulifanya matukio kuendea kwenye Coastal Festival. Tulifanya tukio la kwanza la kwenda kuwasaidia wenzetu walioko hospitali ambao ni wagonjwa. Mo walitushika mkono kwenye tukio hilo, lakini tulifanya tukio la pili la kuchangia damu. Tulichangia damu wachezaji, wananchi wa Tanga na wapenzi wa Coastal Union, lakini zoezi lile la kuchangia damu lilipewa nguvu na Mo kupitia Royal Soap na Beverages. Kwa hiyo sisi ni mashahidi wa kwanza kwamba ni kweli Mo wanagusa maisha yetu, na going forward tunapokwenda kucheza mechi zetu Tanga, wapo watu wataguswa maisha yao, watu wenye hoteli, watu wanaofanya catering services, watu wanaofanya usafirishaji. Kwa hiyo kwa niaba ya Coastal Union tunashukuru kwa kutushika mkono, na sisi tutaenda kuwa mabalozi wazuri kwa sababu tayari maisha yetu sisi binafsi yameshaguswa. Tutaongea mambo mengi, lakini leo ni kushukuru na we are happy kwamba tunaenda kuanza partnership hii ambayo itakuwa ni ya kipekee. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, Coastal Union imekuwepo muda mrefu, lakini sidhani kama mmewahi kuona kitu kikubwa cha namna hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba going forward tutaenda kufanya vizuri na tutaipeperusha vizuri bendera ya Coastal Union. Asanteni sana. Nimeambatana na wenzangu, niko na mwenyekiti wangu, nimkaribishe aseme chochote kwa ufupi, then atakuja CEO wetu, alafu atamalizia mjumbe mwenzangu wa kamati ya utendaji. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Musin, ni mwenyekiti wa Coastal Union. Kiukweli na shukrani za pekee tuishukuru kampuni ya Mo. Tunajua sasa hivi mpira bila ya kuwa na ufadhili, udhamini inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hata sisi wanatanga wote tunaishukuru kampuni hii, na si mara ya kwanza tu, labda kwa historia, hata tulivyokuwa daraja la kwanza kipindi cha miaka hiyo alikuwa tuko daraja la kwanza, Mo pia alishatushika mkono. Kwa hiyo ni watu ambao tunashirikiana nao mzuri tu, sio kwa leo tu. Kwa hiyo tunawaomba pia na wao waendelee kutushika mkono kama walivyotushika tangu huko nyuma, na wao pia ilikuwa ni chachu ya timu yetu kurudi kwenye ligi kuu. Asanteni sana.
Asante.
Mpe dada apige kidogo.
Mwenyekiti ameshasema jambo mambo yote ambayo ningeweza kusema.
Naweza kumkaribisha dada kidogo hata dakika moja.
Nichukue nafasi hii kumkaribisha dada Saida ambaye naye ni mjumbe wa bodi ya Coastal Union.
Saida aseme.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, baada ya kupata taarifa ya udhamini huu wa Mo, nami nikasema hapana, lazima niifike kama mwanamke ndani ya bodi, mwanamke pekee, nikashuhudie udhamini huu, na naamini kupitia mimi mwanamke ndani ya bodi ya Coastal Union tunaenda kuipeperusha vyema bendera hii ya udhamini kutoka Mo. Asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru kwa maelezo mazuri kutoka pande zote mbili. Basi naamini wote tumeyasikia vyema, na wakati huu nikaribishe maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Kama kuna yoyote mwenye swali lolote kuhusiana na maelezo haya yaliyotolewa ya udhamini wa Mo na Coastal Union, tunakaribisha. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Juma Mohamed, mwandishi wa habari kutoka Channel 10. Swali langu linakwenda kwa tunaona upatikanaji wa udhamini kwenye vilabu vya kati kidogo imekuwa ni ngumu.
Asante sana. Ya kwanza sisi tunahisi ni timu nzuri sana. Tuna mashabiki wengi Tanga na sisi kama wadhamini tuna watu wengi wanapenda bidhaa zetu hapa Tanga, na pia tulitaka kuungana nao ili ile fan base pia iende juu kidogo, tufanye kazi pamoja na unajua Coastal Union na Mo pia wote wawili tufaidike.
Kwa kuongezea tu hapo, Coastal Union sio klabu ya daraja la kati. Coastal Union ni klabu kubwa, kwa hiyo ipo pale toka mwaka 1948.
Yeah.
Ukitaja vilabu vitatu vikubwa vya nchi hii, basi Coastal Union huwezi kuikosa. Kwa hiyo unapowekeza kwa Coastal Union unawekeza pia kwa klabu ambayo ni brand kubwa katika nchi hii. Ndio klabu ambayo nambari 3 kwa fan base, lakini pia ndio klabu pekee inayomilikiwa na wananchi katika ligi kuu kwa 100%. Kwa hiyo kama unataka kuwafikia watu, basi fika Coastal Union.
Asante sana. Karibu.
Asante, naitwa Mohamed Omar kutoka TVE. Nitamani kufahamu ni kwamba huo mkataba kufahamu ni miaka mingapi na
Kwa sasa tumesema ni 2025, 2026, na sisi tunataka kufanya kazi long term. Tutaongea na tutajua tu labda kwenda mbele tutafanya kazi pia long term.
Asante sana. Kuna swali lingine la mwisho la kumalizia kwa Coastal? Karibu.
Jina langu naitwa Aishi. Naitwa Aishi Mlindi. Tumeshuhudia vilabu vya kawaida katika vilabu ambavyo havina udhamini mkubwa vimekuwa vikisuasua katika ushindani kwenye ligi kuu, na hata vinapoingia ligi za kimataifa vimekuwa mara nyingi sana havifanyi vizuri. Je, uwekezaji huu ambao umefanywa na Mo katika Coastal Union ni kivipi ambavyo unaweza kubadilisha mchezo wa mpira hasa ligi kuu na kuongeza ushindani hasa kwa upande wenu nyinyi hapa kwa Coastal Union?
Na kimsingi tunapopata wawekezaji katika vilabu vyetu, maanake tunaongeza nguvu na ushawishi wa kupata wachezaji wazuri. Kwa hiyo ili ushindane kimataifa unahitaji kuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo fedha hizi zitaweza kutusaidia katika kipindi pia cha kusajili wachezaji wazuri ili waweze kuleta ushindani katika ligi ya ndani na zile za kimataifa. Kwa sababu Coastal Union mwaka huu ina mpango wa kuchukua ubingwa, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kupitia udhamini na ufadhili wa namna hii tunakwenda kufanya vizuri katika msimu ujao ambao tutakuwa katika mashindano ya kimataifa.
Asante sana.
Asante sana kwa maswali mazuri na majibu mazuri. Basi zoezi linalofuata sasa hivi ni kusaini mkataba.